Kuwa
Ukweli sikuwa najua kama kuna siku ya kung'atwa na nyoka.
Aha. Na takwimu za Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la afya ulimwenguni WHO inaonyesha kwamba watu 187,000 mpaka laki kadhaa hivi, 187,000 mpaka
81 mpaka 138,000 wanakufa duniani
81 mpaka 138,000 hivi kwamba wanakufa kwa kung'atwa na nyoka ulimwenguni, lakini kwa mwaka.
Kwa siku au kwa kipindi gani? Ah, kwa mwaka.
Lakini wanaong'atwa na nyoka ulimwenguni duniani kote ni milioni 5, nasema 2 mpaka 5 ulimwengu mzima hao wanang'atwa na nyoka, wengine wameachwa kuwa vilema.
kwa mwaka. Ni mara yes, yeah.
Sasa tuanze na hapo sasa.
Musa, wewe utanielekeza baadaye, acha mimi nimsikize mtaalamu.
Yeah. Asante, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana TBC.
Kwa nini hii siku?
Hii siku kwa sababu ipo ili kuwakumbusha watu kwamba hilo tatizo lipo. Kwa sababu tusipoliongelea basi watu wanaweza wakaendelea na shughuli zao katika mazingira ambayo yana nyoka bila kuwa na tahadhari kwamba mazingira yale kwamba kuna kuwaga na nyoka. Kwa hiyo ndo maana haswa haswa, na pia ni ili pia kukumbusha serikali kuboresha huduma za afya pamoja na kuwajengea uwezo wa madaktari wetu kujua aina mbalimbali za nyoka, aina za sumu na namna ya kutibu. Yeah. Na pia ili kuhamasisha jamii iweze kulifahamu hili jambo na kulichangia, kwa sababu tukija kuangalia wataalamu wa nyoka especially hapa Tanzania ni wachache sana, ni wachache sana. Mara nyingi tumekuwa tukiishia kwa watu wa tiba asili kwamba kwenda kutibu nyoka. Yeah. Lakini utakuta pia watu wa tiba asili yes, kwa nafasi yao, lakini pia kuna mambo ambayo lazima tuyaweke wazi, lazima tuyaongelee ili wajue na wao kwamba kuna namna moja au mbili wanafanya ambayo sio sahihi. Especially kama ulivyosema kutumia jiwe la nyoka sio sahihi kabisa, ni kumchelewesha mgonjwa. Na kama kweli kang'atwa na nyoka mwenye sumu, ile jiwe halisaidii.
Hebu tuanze kwanza hapo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye amepata mkasa huo, huduma ya kwanza ni ipi hasa?
Yeah.
Maana kuna Watanzania wanatazama, wengine wako porini huko wamekutwa mikasa hii.
Ndio.
Cha kwanza atakiwa kufanya nini mtu ambaye amepata ajali hii?
Mtu akipatwa na ajali ya nyoka, kitu cha kwanza kabisa ni kutulia. Yaani kutulia. Wasema stay calm. Kwa sababu nyoka kung'ata, unajua ile taharuki na ni nyoka na uoga wa binadamu kuhusu nyoka kutokana na hadithi ambazo zimekuwa zikisimuliwa miaka nenda rudi kwamba nyoka ni hatari, lakini ni wachache sana ambao ndo wana sumu ya kuweza kumuua binadamu. Kwa cha kwanza cha kufanya ni kutulia, kwa sababu imekuja kubainika kwamba sumu ya nyoka haienei mwilini kwa kutumia mfumo wa damu, bali kwa kutumia mfumo wa lymphatic system.
Maanake
Hasa ile lymphatic system na yale majimaji kwenye mwili ambayo ile hainaga pump ya kuzungusha, bali movement unavyotembea wewe ndio unasababisha sumu ya nyoka inaenea.
inazidi kupanda.
Kwa hiyo sasa unatakiwa, sababu unaweza kaa usijue, lakini ukamuona yule nyoka ni wa rangi gani, ni wa size gani, ingawaje wakati mwingine kutokana na uoga kuna kuwa na exaggeration. Mtu amekwambia ameng'atwa na nyoka mkubwa, kichwa kimevuka barabara na mkia bado uko porini. Sasa ukija kufikiria namna hiyo, unaanza kutoka nje ya ukweli kwamba kama ni wa design basi ni chatu, na chatu hana sumu. Unaona? Maana nyoka wengi wenye sumu ni katikati hapo kwenye mita 3, mita 4 na akina vifutu ambao kwenye sentimita 90 hivi. Unaona? Wale ndio nyoka wenye sumu. Vile vidogo vidogo sana, baadhi. Wengi hawana sumu. Wengi hawana sumu. Ingawaje bado na wenyewe wadogo wadogo vile vile kuna ambao wana sumu. Na pia tusahau kwamba mtoto wa nyoka mwenye sumu naye ana sumu sawa sawa tu na mama yake. Na wale pia kunakuwa na hawana uwezo wa kucontrol sumu yao wakati wanang'ata. Brother pale kanaambia
Alimbaraza.
Alimparasa kidogo.
Nilitaka kuuliza.
Hiyo inaitwa dry bite. Yeah, hata kuna rafiki yangu Dodoma aling'atwa tu mwezi kama miwili imepita. Yeah, akaenda pale Benjamin Mkapa Hospital. Na akakaa hospitalini tu siku moja na kutoka, na aling'atwa na kifutu. Inaitwa dry bite. Kwa nyoka mkubwa ana uwezo wa kucontrol sumu yake asitoe, kwa sababu ile ni very very expensive kwake kuijenga na ile ni silaha yake ya kuwindia.
Aha.
Kwa hiyo inapokuwa ni swala la kujihami tu, haina haja yeye kutumia nguvu kubwa.
Kutumia nguvu kubwa.
Kwa hiyo anakupa kitu inaitwa dry bite. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine umeng'atwa na nyoka, damu inatoka, lakini Hajaweka sumu.
Hajaweka sumu.
Hapa kwenye huduma ya kwanza
Ipo hiyo.
Naam.
wengine wamekuwa wakifunga, wengine wanafunga kamba, wengine wanafunga sijui nini.
Unaambiwa kata, sijui funga juu isipande.
Sasa hebu mambo ni mengi mno.
Mambo ni mengi. Kuna aina tatu kuu za sumu ya nyoka. Kuna cytotoxic, kuna hemotoxic, kuna neurotoxic. Zinafanya kazi tofauti tofauti kwenye mwili wa binadamu. Kwa nyoka ambao wana cytotoxic hao ndio wengi, kifutu na jamii yake. Ile sumu ambayo huwa inaharibu tissues na cells za mwili, na pia inachukua muda kusambaa mwilini. Kwa hiyo mara nyingi hatushauri mtu kufunga kwa sababu unasababisha kwamba lile eneo lenye sumu li concentrate na sumu na kuharibika kabisa, kiasi kwamba endapo hutawahi hospitalini unaweza
Itaathirika zaidi.
Utakata.
ukaenda ukakatwa ule mguu kwa sababu umeshaharibika.
Ukakatwa mguu.
Kuna nyoka ambao au wenye neurotoxic, kwa mfano kama akina koboko, black mamba na green mamba, na baadhi ya cobras kama wale forest cobra, Egyptian cobra. Yes, kwa sababu ile ni neurotoxic alafu ni quick acting, unaweza ukafunga. Unaona, ile ni neurotoxic, sio ile ya kuharibu tissues. Kwa hiyo unaweza kafunga ili angalau kupunguza ile movement ya sumu kuenea mwilini na kuweza kufika hospitalini. Yes, kwa sababu dalili zake ni tofauti kabisa. Neurotoxic, cytotoxic, hemotoxic, dalili ni tofauti kabisa. Kwa mfano kama wenye hemotoxic inaweza kukuchukua muda sana kujua kwamba umeng'atwa na nyoka.
Na tumeshuhudia wengi sana vijijini huko.
Kwa sababu ile hainaga maumivu. Yes, na ile inaharibu zile clotting mechanism kwenye damu, platelets and plasmas, kiasi kwamba inaweza kusababisha anticoagulant.
Naona mwenyekiti hataki kuzungumza, mwenyekiti anaogopa kabisa
Ukiongea mimi naogopa yani.
Sasa mimi nilitaka kufahamu kitu kimoja.
Abel.
Yeah.
Kuna nyakati ambazo nyoka ndio wanakuwepo, kama mfano wakati wa jua huwa wanasema wanatoka wanajificha, wanakuja sehemu labda za ndani ya nyumba, kwenye zile maeneo ambazo zina nani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Je, nyoka ana uwezo wa kupita sehemu labda yenye kibaraza au marumaru kama vile ambazo zipo? Na pia kuna watu ambao wamefika hatua wamepanda michaichai nyumbani, wanasema sehemu yenye michaichai nyoka akatishi, kwa sababu ama akipita atakatwa, kwa sababu ile michaichai ni kama visu. Je, wako salama watu kama hao?
Kwanza nianze na ile kwamba nyoka wanatoka wakati wa jua. Hiyo ni kweli kwa sababu tunaita poikilothermic au ectothermic, poikilothermic ni sasa. Hawana uwezo wa kugenerate heat kama sisi tulivyo. Unaona, wao wanategemea na hali ya hewa itakavyokuwa.
Mazingira.
Kwa hiyo sasa kutokana na kwamba usiku kote kulikuwa ni baridi, jua linavyotoka asubuhi ndio wanatoka kwenda kujianika kwa ajili. Lakini ile sio kwamba kwa lengo la kukusubiri wewe. Kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kwamba nyoka ni mwerevu sana. Wewe kabla hujafika pale nyoka ameshaondoka kwa sababu anajua utamzuru tu. Unaona, eh? Anaondoka. Inakuwa ni bahati mbaya sana kuja kumuona nyoka. Kwa hiyo kuingia kwenye ndani au kutembea kwenye marumaru, kuna vitu vinavyochangia. Nyoka anaweza kaingia ndani ya nyumba. Aidha kipindi cha ukame sana, hamna maji, kwenda kutafuta maji. Au inawezekana nyumba yako ina panya. Unaona? Kwa hiyo anaingia kwa ajili ya kutafuta chakula.
Ah, kwa hiyo kukiwa na panya umeita, unakuwa unaita nyoka. Eh?
Panya, mijusi,
Mijusi,
Mijusi.
vyura, ile ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye akaja akaingia ndani.
wadudu wadudu.
Kwa ile kusema kwamba kutembea kwenye marumaru anaweza, isipokuwa sio kwa spidi, anaweza kwenda wakati anapita kwenye nyasi au kwenye sehemu ambayo ni rafu.
Sasa
Kwa sababu si hawana miguu, wanategemea kucrawl. Hata wewe na mimi tukicrawl hapa sasa hivi kwenye marumaru utaona shida, lakini kwenye rafu au kwenye nyasi ile utaweza kwenda haraka haraka kwa sababu hawana miguu. Yeah.
anajuaje nyoka kama ndani kwako kuna panya, mijusi na nani?
Nyoka wanatumia harufu sana kutambua vitu. Wana kitu kinaitwa Jacobson organs. Zile Jacobson organs, ukimwona nyoka wakati anatambaa utaona always anatoa ulimi nje. Sasa ule ulimi kazi yake na umegawanyika, ni mmoja lakini umegawanyika. Ile kazi yake ile ni kudaka harufu, ni antena, harufu, kemikali zilizoko hewani, na anazipeleka kwenye Jacobson organ.
Ni antena.
Then Jacobson organ inapeleka kwenye ubongo. Ubongo inamwambia sasa huyo ni panya, huyo ni mtu, huyo ni nini. Unaona? Kwa hiyo anajua kwamba ndani kwao kuna panya kwa kutumia harufu. Yes.
Maeneo gani ni hatarishi sasa ambayo kwamba haya maeneo mara nyingi labda nyoka anapenda kuwepo ili tujue tujiepushe nayo?
Maeneo nichanganya na ile swali la kwamba michaichai inazuia nyoka.
Mm.
Hizo studies zimefanyika sana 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 sana, hakuna hakuna mmea, hakuna mmea unaweza kumnyima nyoka kufika mahali popote pale.
Na hii kwamba kuna mimea pia inavutia
Inakuwaga ni hivi nyoka wanakuwa wanafukuzwa na ile harufu kali, unaona eh? Yeah. Kwa hiyo kwa mfano ndio maana mtu akamwambia nyoka akiingia ndani choma mpira sijui na nini ili atoke. Ile harufu kali iwe inawafukuza. Kwa hiyo kuna mimea, baadhi ya mimea inatoa harufu na mafuta taa au chochote kile ambacho kinatoa harufu.
mafuta taa
Lakini kama ilivyo mimi na wewe, ukiingia kwenye harufu fulani kwa muda utapata tabu.
Mm.
Kwa wale tuliosoma sekondari za bweni nafikiri tunafahamu. Ukiingia chooni na hata wengine tulikuwa tunavua mashati ili kwamba usitoke na harufu.
Mm.
Lakini ukiingia kule chooni kaa dakika moja unazoea ile hali.
nazoea,
The same na nyoka ndio hivyo hivyo. Utaweka michaichai hapo, ataogopa siku ya kwanza, ataogopa siku ya pili, siku ya tatu ni kichaka chake cha kujificha. Kwa hiyo cha msingi ni kuondoa vichaka vyote ambavyo viko karibu na nyumba.
Naona sasa. Mm. Mm.
Tunapenda maua na nini na nini, lakini wewe unayatende sasa.
Mm.
Naona maana unakuta hata vile vikapu au vile vyungu vya kushika vya kuweka maua, ukija kuangalia katikati, wakati mwingine unakuta vinyoka vidogo vidogo vimekaa kule. Kwa hiyo sasa wewe una-attend, usiache kile kichaka bila kuwa kufanyia usafi mara kwa mara, kwa sababu kama hapaguswi ana relax pale kwamba ni sehemu yake ya kuishi,
Mm.
hamna vurugu vurugu zile,
hamna vurugu vurugu. Ndio maana anawapenda ambaye hana vurugu vurugu. Yeah.
Vipi sasa kwa mafuta ya taa na oili chafu? Maana watu kuna sehemu kuna kuta zimezungushiwa oili chafu kwamba hapa nyoka akipita anapasuka anachanika nini.
Ndio
Hii vipi? Mm.
kama vile unao mwenyewe ukishika mafuta ya taa kwamba unawashwa. Kwa nyoka inakuwa ni zaidi ya hapo, unaona?
Mm.
Lakini unamwagia mafuta ya taa kwa muda gani sasa? Maana mimi nimefanya sana hizo.
Mm.
Nimefanya sana hizo kwamba unamwaga oili chafu, unamwaga mafuta ya taa.
Mm.
Yes, at the time inasaidia. Lakini baadaye vumbi, mvua zikinyesha inapungua nguvu.
anarudi.
Pale pale ni barabara yake.
Lakini inasaidia kiasi fulani.
Inasaidia kwa muda ule.
Uwe mara kwa mara. Mm.
Kwa muda ule labda wewe unafanya frequently kitu ambacho kidogo nafikiri ni kuchafua mazingira, unaona?
Mm. Mm.
Ya, cha msingi ni kwamba hakikisha kwamba mazingira kwamba nyumbani kwako ni masafi.
Mimi nina swali chokonozi mwenyekiti.
Yeah.
Tumetazama ubaya wa nyoka, lakini kiangalia baadhi ya tafiti mbalimbali ulimwenguni inaonyesha pia wakati mwingine sumu yake ni dawa kwa magonjwa sugu. Hili pengine ni ushahidi wote, maana tumetazama hapa ubaya ubaya ubaya, lakini hebu kweli hizi ni hadithi au ni kuna ukweli kwamba nyoka wakati mwingine sumu yake inatumika kwenye kutibu magonjwa yale ambayo ni sugu?
Hata kwenye hospitali kuna picha ya nyoka pale.
Okay, labda nianze tarehe 19 mwezi wa 9 ni siku ya kufahamu kuhusu kung'atwa na nyoka.
Naam.
Kuna siku ya kufahamu faida za nyoka ni tarehe 16 mwezi wa 7 ambayo pia tangia mwaka jana tunaadhimisha pia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Unaona? Ya, kwa hiyo ile inaonyesha ile tarehe 16 mwezi wa 7 inaonyesha umuhimu wa nyoka kwenye mazingira na nini na nini. Ikiwepo hilo ulilongelea kuhusu sumu ya nyoka. Sumu ya nyoka inatumika kutengeneza dawa mbalimbali pamoja na dawa ya kutibu sumu ya nyoka. Kwa hiyo ile antidote au anti-venom ile inatengenezwa pia kutokana na sumu ya nyoka. Madawa mahospitalini pia yanatengenezwa baadhi kwa kutumia sumu ya nyoka. Kuna ukiangalia kwenye mitandao kuna makampuni yananunua sumu ya nyoka na ukiangalia bei yake ni nzuri tu. Unaona? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tafiti za madawa mbalimbali. Baadhi ya vipodozi pia.
Yaani tunasikia huko.
Cosmetic industry.
Ndio.
Cosmetic industry pia.
Sio lipstick tu.
Acha basi.
Kwa ukiangalia sumu ya nyoka ina Pesa nzuri.
Aha.
Ina pesa nzuri kwa sababu economical.
Watu wataanza kuchangamkia fursa kwenda kufuga nyoka.
Yes, kuna watu wanafuga kwa ajili hiyo. Kuna watu wanafuga kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kukamua ile sumu na kwa ajili ya kuuza.
Na nimeona Mikumi pia pale wapo.
Yeah.
Kuna nani ya nyoka ile Mikumi pale, hifadhi ya nyoka.
Yeah, kuna nyoka pale ila kwa Tanzania sidhani kama tumeshaanza kukamua sumu ya nyoka.
Yeah. Ah, yeah, bado.
Yeah. Isipokuwa kwenye mashamba ya nyoka watu wanafuga nyoka kwa ajili ya maonyesho. Yeah, hiyo ya kukamua sumu bado sijaona.
Bado. Sawa sawa.
Japo kuna rafiki yangu pale Arusha huwa anafanyaga, lakini anakamua wale nyoka ambao wana sumu hafifu.
Kwenye
Yeah, kuna nyoka wenye sumu hafifu ambaye hata akikuuma sawa hauna shida yoyote.
Huwezi kuna nini?
Kuna nyoka ambao wana sumu kali.
Mimi
Kuna maeneo ya vijijini, kuna baadhi ya maeneo kuna wale nyoka vifutu ambao ndo tunaambiwa ndo wanagonga kichwani hata zaidi ya watu 20.
Koboko. Koboko huyo. Si yule ananipiga nyoka yule.
Kwa hiyo unakuta kule wanatembea na zile kata wanaziweka kichwani kwa sababu ya kupigwa. Je, kuna ukweli wote wa kuwepo nyoka wa design hiyo ambao wanagonga kwenye vichwa?
Na maji ya moto nini? Na sasa wanagonga ng'ombe kwa Wasukuma kule, kwa watani zangu wafugaji wale.
Exaggeration kuhusu nyoka ni kubwa sana. Kama nilivyotangulia kusema ni kubwa haswa haswa haswa. Koboko ni nyoka ambao anapenda kukaa kwenye miti. Unaona? Wanapenda kukaa kwenye miti. Kwa hiyo kuna ukija kuangalia kwenye habitats, nyoka wanapatikana kwenye mazingira depends na jinsi walivyo. Vifutu wanapatikana chini, koboko juu. Koboko wote wa kijani na yule mweusi. Although wakati mwingine anaweza akashuka kwa ajili ya kutafuta kitoweo na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo inawezekana kweli ukapita mahali ambapo pana koboko, labda ukamgusa akakung'ata. Kwa hiyo wanasema when cornered. Ile habari ya kwamba sijui koboko amenifukuza, sijui amenikimbiza gari, hizo zinakuwaga ni imagination ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kwenye fikra zetu. Uzuri mmoja mimi nilianza na uaskari wa wanyamapori. Kwa hiyo doria nimefanya sana. Kwa hiyo koboko nimekutana nao sana porini. Kwa wakati gari inapita, gari likipita, utamwona huwa anahamaki, anasimama na kujaribu kushambulia hichi kitu kilichopita karibu yake, lakini hakimbizi gari. Akishahamaki na kusimama, akistrike mara moja anaingia porini. Lakini nikutana na marafiki zangu huko, atakwambia kwamba alikimbizwa na koboko. Ni hivi, nyoka ni single muscle. Kwa ile hali ya kukimbiza hivi, nyoka hata sikiliza siku yote kwa watu ambao wanakaa porini. Unaweza ukakutana na nyoka Hamad, utasikia alafu inakaa kimya, hana uwezo wa kwenda muda mrefu. Kwa lazima apate pa kujificha apumzike. Unaona?
Sasa mara pa umekutana na nyoka, tujue sasa tunawezaje kujihami
Unadanganywa na hizi movie za Anaconda hizi.
Yeah.
tusidhurike.
Kama nilivyokuambia, uking'atwa na nyoka the best option ni tulia.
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 Ukikutana na nyoka sasa hivi, the best option simama.
Usimame umtazame.
Simama.
Umtazame.
Nitakusimulia hadithi moja. Yani simama. Unaona? Kwa sababu nyoka hakufuati.
Hata kama anakufuata.
Yaani ni nyoka baadhi wachache sana tena wakubwa sana kama chatu ndo anaweza akamfuata mtu kwa ajili ya chakula. Unaona? Wanazo nini vitu kama infrared, wanaita heat receptors ambazo zinaweza zikamguide wewe mpaka mahali penye kitu chenye damu moto kwa ajili ya chakula, lakini when it's over 3 meters ambayo ndio wenye uwezo huu. Lakini wengine wote hawali binadamu, wana defend kutokana wanamuogopa binadamu. Kwa hiyo kinavyosimama chap, nyoka hana masikio, zile vibrations zinapotea. Uko hapo eh? Kwa hata jua direction yako.
Sasa mtaalamu hapo hapo samani, kuna wale ambao wanamwaga nani mate, wanatupa tupa mate. Kwa mfano umesimama chapa faka kurushia yale mate.
Sawa sawa. Yeah.
Tuongezeni hapo.
Unasimama chap, yeah. Alafu nyoka utaona anatoa ulimi nje kujua what is around. Akishajua you are not a food for nyoka.
Ah, kwa taarifa zinampa kwamba huyu sio nani.
Kwa hiyo yeye anaendelea na safari yake. Lakini ile tahamaki, ile kama kushtuka na kuanza kukimbia, nyoka macho yake hayawezi kuona kala, yanaona movement. Kwa ile pia inaweza ikamtishia mkakimbilia upande mmoja, na bahati mbaya kwa vile ni muoga
Kagongana.
Akakufinya.
kuliko wewe akakuuma. Unaona? Kuna nyoka wanaotema kweli kama ulivyosema, baadhi ya cobras, spitting cobras, ya kitu ambacho unawapa distance ya kama unakisia tu mita 3 kutoka alipo, usimkaribie zaidi ya hapo, kwa sababu yale mate yake yana uwezo kwenda mita 2 hadi mita 3.
Na inakuja in forms kama shower. Watu wanasemaga straight in the eyes, lakini inakuja kama shower. Nimeshatemewa mara kibao.
Nazunguka.
Utakuta spots nyeupe nyeupe huku mahali popote pale, hata usoni. Kwa endapo ile itaingia kwenye macho, ile inaweza kusababisha madhara. Lakini kwenye ngozi haina madhara, labda uwe kama na jeraha ambalo liko wazi ambalo inaweza kusababisha ile damu ikaingia mwilini. Yeah.
Kuna hiyo huwa tunaona kwenye nani?
Eti nyoka wana
Tunaona kwenye movie. Mtu kweli umetulia alafu nyoka anaanza kukuzunguka. Unaendelea kutulia tu.
Yes, yes, yes.
Yaani kwa hiyo anaweza akakuzunguka lakini bado asikudhuru.
Yes, kabisa. Kabisa yani.
Kwamba hapati taarifa kwamba hiki ni nini.
Kabisa, kabisa. Yeah.
sasa labda hapo tuongezee kidogo kwa mtoto mdogo unaweza kumkuta anaweza akamshika nyoka, anacheza naye.
Anacheza nao.
Ehe.
Nyoka ana utambuzi wa kujua kwamba huyu ni mtoto au vipi, au sijaelewa hiyo inatokeaje kitu kama hichi.
Kuna hilo. Na katika the sad story nilionayo ni ya mtoto mdogo kung'atwa na kifutu mwaka juzi. Yes. Kwa sababu wewe ukishtuka kitu, si adrenaline inashuka nini, uoga na nini, viumbe wote wanajua kwamba nao kuna hatari inatokea kutokana na ule mshtuko wako. Kwa mtoto mdogo hajui nini anakifanya. Hasa mtoto mdogo aliyeng'atwa na kifutu, mama yake alimwacha ndani akiwa amelala, akawa anafanya shughuli zake nje, ni kule Simanjiro. Mtoto alivyoamka yeye akaanza kutambaa kumfuata mama yake nje. Kwa wakati wa kutambaa, ana miaka 2, akaona kitu mle ndani, akakiokota, kinabonya bonyea, akasema ngoja ni ng'ate. Kwa hiyo amemshika muda ule, lakini
Ashashtuka.
akamuuma mdomoni, namuona mara mbili. Lakini tunamshukuru Mungu, ile familia ilimwaisha yule mtoto pale Meserani, akatibiwa na akapona. Ya nazo picha zake kwa kweli inatisha, ukiangalia inatisha. Hasa wale ni kwa vile tu walikuwa na ufahamu kwamba hii issue sio ya mganga wa kienyeji bali ni ya hospitali, wakakimbia.
Hospitali.
Vinginevyo yule mtoto tungempoteza. Manake imagine ameng'atwa mdomoni. Maana ndio watu wasikia tu wanaulizaga swali moja ile la kufikirisha, endapo nyoka atakung'ata kichwani utafunga wapi?
Kichwani.
Unaona?
Hapo sasa mtihani.
Lakini unaona ule akufunga, maana yake wangefunga wapi? Wangefunga shingoni. Unaona? Lakini sasa walimwaisha hospitalini akiwa vile vile na alitibiwa akapona. Yeah.
Jamani mimi mpaka mna muda tayari umeisha.
Yako mengi, yako mengi. Mfano kuna jamii ambayo
Okay.
Kwa
wanacheza na nyoka kabisa wale, wakati mwingine mpaka unaogopa.
Yeah.
sababu jana ilikuwa ndio siku ya nyoka duniani, labda kuna ujumbe maalum ama mkakati inafanyika maalum kwa ajili tuweze kufahamu kuhusu elimu hii ya nyoka.
Naam. Yeah. Ndio. Ya ujumbe wa jana ilikuwa ni kuelimisha jamii na kuishirikisha jamii katika kuhusu nyoka ili kuweza kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na kuumwa na nyoka, vifo pamoja na ulemavu wa kudumu ambao unatokana na kuumwa na nyoka. Kwa hiyo ndio ujumbe wa jana, na kuishirikisha jamii ndio ile kama nilivyo kuwajengea uwezo wa madaktari wetu, wahifadhi wetu, wale ambao wanashughulika na wanyamapori, na pia kuelimisha jamii namna ya kuishi salama kwenye maeneo ambayo yana nyoka. Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana TBC.
Hii elimu ya nyoka hii tutaenda tuendelee kuipata. Umetupa mambo mapya na mageni sana, tunakushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru.
Asante sana kushiriki katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Asante sana.
Basi mimi naogopa naomba tupate tu kikombe cha chai, yani maana umeshatemewa temewa na nyoka. Na wewe nakuogopa.
Kazi za watu hizo, kazi za watu hizo.
Hapana. Hapana, shukuru jamani.
Haya, Abel Onesmo uko tayari kwa ajili ya magazeti?
Mimi nipo tayari.
Basi asante, unaweza tu ukapumzika pale.
Asante sana.
Asante sana.
Hai.